Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni watu tumekutana hapa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Elizabeth Michael baada ya ule ujumbe ambao ameamua kumtumia mwanadada Mange Kimambi. Watu wanamwambia kwamba unajua Mange Kimambi ukimwendekeza anakupanda kichwani. Kwa hiyo ulichokifanya Elizabeth Michael ni kitu kizuri sana, kwa sababu atajifunza pia, ataache tabia ya kuwa anatukana watu na kudhalilisha watu. Ni baada ya Elizabeth Michael kuwa ameandikwa na Mange Kimambi kwenye app yake kwamba mwanadada huyu ni mwasilika, ana maambukizi ya ukimwi. Sio mbaya, lakini sasa huenda unajua kumzushia mtu ambao ugonjwa haupona, yani haumwi huo ugonjwa afu unamzushia ugonjwa kama huo, manake inakuwa sio vizuri. Waasilika watu wenye ugonjwa wa ukimwi si kwamba labda ni watu tofauti na sisi, ndio sisi hawa hawa, ndio tunaishi hivi, ndio tunakula hivyo kama wao, lakini unapomzushia mtu ambaye haumwi ugonjwa fulani, kwa kweli lazima ajisikie vibaya. Mange Kimambi ameweza kusema kwamba dada huyu ni mwasilika, lakini pia dada huyu ni mtu ambaye anapitia manyanyaso makubwa sana pale kwa Majizo, anateswa, anapigwa, ananyanyasika kwelikweli. Kwa hiyo mwanadada Elizabeth Michael ikabidi amfuate DM akamwambia kwamba dada Mange, shikamoo, najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mimi sina ubaya. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mimi naona kama opportunity ya hela. Si unajua Mchaga mimi. Sasa tufanye kupima live mimi na wewe. Tufanye kupima ukimwi live mimi na wewe, lakini alafu utafute namna kama utadumbukiza kwenye app au wapi, ila watu walipie kuona kupima mpaka majibu. Halafu tugawane faida, au unaonaje dada yangu? Mimi niko tayari, sina baya, ila tutafute namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe ukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala kusoma. Na alafu pia akasema kwamba jamani, nisaidieni kumwambia dada idea yangu hii, na uhakika tunapiga hela ya mwaka mzima huu uliobaki. Kwenye hela mimi sinaga uadui dadangu, sinaga uadui dadangu. Kwa manake yeye yuko tayari kupima ili kuaminisha walimwengu kwamba yeye si mwasilika. Huyu akaja mwambia kwamba huyu hapa akasema kwamba hii ndo safi, sio wasanii wengine kidogo tu wakiandikwa wana paniki. Wewe umemkomesha kabisa. Kufanya hivyo ni kuonyesha wewe umekomaa na wala huwezi kuyumbishwa na maneno yake. Wasema ungekaa kimya tu ingekuwa vizuri zaidi. Wasema kwamba mimi nataka hela, nakaaje kimya nisitoe wazo la kibiashara. Wasema kwamba achana na huyo mpale mwenye sura imemshuka kama punda aliyechungulia kisimani kumwokoa mwanae. Wanasema kwamba jamani, kiukweli huyu mwanamke anadhalilisha sana watu, yani mpaka inakuwa sio poa. Wasema na una adabu wewe, eti dada Mange shikamo, aisee, nimejifunza kitu kutoka kwako. Wanasema kwamba katika wasanii na wapendaga wewe namba moja, mtoto mdogo akili kubwa, akikusumbui, asikuhangaishe, acha kumjibu kipenzi. Sasa hivi tuko busy na kilele cha birthday yako, experience level na your handsome baby G, maana hao ndo watu pekee ambao tunawakubali kwa sasa. Achana naye kabisa, wala asikupe pressure maneno yake ya kijinga kama hayo. Sasa kabla sijakutakia siku njema, fanya uje kwenye app yetu, okay? Sasa bila bado kwa habari kama hiyo unaweza hata kumshtaki ukapiga hela. Wanasema kwamba acha nipige hela kwanza alafu ndo unaenda kumshtaki. Wanasema ujinga mtupu, kuna vitu vinaendelea TZ ni upumbavu uliopitiliza. Yaani sijui nisemeje. Alafu Instagram ya TZ imekuwa ya kipuzi kipuzi sana. Kuna habari za maana, ni umbea tu. Alafu huo umbea wenyewe unapitiliza mipaka, na ndio maana na ndio umekuwa kama dili na unazidi kushika kasi kila kukicha. Sijui kizazi kijacho tutawarithisha nini jamani. Du, Mola tusaidie jamani, huu mtihani tuweze kuepuka. Wasema Wachaga wote tukutane jioni pale kwa Mangisina, tuna jambo la kujadili haswa hapo kwenye mshiko mbele ya umbea. Baadaye hatunaga mbambamba sisi Wachaga, pesa mbele kwanza. Wasema so this Mange anataka kufanya mambo ya kijinga kweli kweli, anadhalilisha watu, anafedhesha watu jamani, sio poa. Wasema kwamba Mange naye anakuwa kama Hanisi nchi za Okay, sasa kwamba idea kali sana hii nimeipenda kwa kweli, itakuwa mpime live ili uweze kupata pesa zako. Wasema kila kitu ni pesa siku hizi, mambo ya kilele cha bure hakuna. Wasema kwamba that's my girl Elizabeth Michael, twende live tujue mbivu na mbichi, kisha mokoto kama gawio kama kawaida. Wasema aki umemuweza kwelikweli pakubwa. Mimi ndo maana sitakagi kurefuka. Watu wafupi tuna vitu vyetu ambavyo tunajikubali, alafu tuna misingi yetu ambayo tumejiwekea. Wasema Mchaga na Mpare ni watani, ila kwenye hela tu ndio hawanaga utani. Wasema alafu stanii namaanisha kabisa kama Bongo hawezi kuja tukutane thousand, ila hii hela tusiiache. Kama kweli ameamua yeye, basi tufanye hivyo. Wasema kwamba ila kusingizia watu ni aibu. Mimi maneno yamenifanya nipime kila ninapobishana na mtu wa Bongo, tunapenda habari mbaya kwelikweli. Wasema kwamba hapo kwa pesa Mange atakubali kabisa, usije kumchukulia serious. Damange ni pesa tu anatafuta. Mbona idea yako ni nzuri sana, usiache ikapita hivi hivi. Wasema kwamba dada Mange unaitwa huku na Lulu adu, ila huyu Mange jamani, mara hii virusi tena. Haya, ngoja tusaidie kuhimiza na mie muhimizaji mzuri, lazima nipate mgao wangu kama kawaida. Wasema kwamba da Elizabeth Michael nimecheka kweli kweli. Kuna homa ya ini na kansa dead kuliko ukimwi. Ukimwi sasa hivi sio kama wa miaka 80 na 70. Watu wanadunda tu wanaishi vizuri. Wanasema kama Wachaga njooni kwanza, hapa kuna kikao tunawaita Wapare na Wachaga wamekutana. Wanasema Wachaga tunatembea na fursa, ngoja nimwite Karara sasa hivi. Mambo ya Ulaya twende tukachukue passport chap, tusafiri kwenda nje kwa ajili ya kupima maambukizi ya ukimwi. Wanasema kwamba huu mwandiko sio wa Elizabeth Michael, Wachaga huwa tunaandika mwandiko mbovu hivyo. Wanasema kiboko yake Mange jamani ni wewe, hakuna mwingine. Wanasema kwamba nimecheka kweli kweli, yani level ya maturity ya huyu binti ni kubwa sana. Yani kasha mimi naona iwe hivyo tu, exclusive isimu isemwe itafutwe baada ya lisali moja, watu walipe, waingie live waangalie nani mwenye maambukizi kati yake na wewe, itakuwa ni vizuri zaidi, naye pia akipima kujijua. Alulu unajishtukia nini sasa? Acha kama story ni ya uongo inakuumiza nini? Wasema siumii mimi, nimeona fursa ya hela, nataka hela jamani, ndio maana sijakanusha wala kukubali. Nachotaka tukapime live niweze kupata hiyo pesa, na nachokitaka mimi hicho, hakuna kingine hapo mzee. Wasema kwamba shikamoo, nimekuelewa sana. Yaani Eliza nakupenda mpaka basi. Una majibu mazuri, majibu konki, yamenyoka, hayaumizi wala hayakeli. Nimependa sana kile ambacho umekifanya Elizabeth Michael wangu. Mungu akuweke sana. Wenye chuki wachukie, ila wewe ni habari nyingine. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio na maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, step nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments kwa taarifa mobu nyingi za kutosha kila siku, kila wakati. See you kwa info zaidi.